Na niombe tu, hii madrasa tunaitaka haraka. Nisingependa wakandarasi wetu ambao mtaifanya hii kazi hii ikafanywa kwa miezi miwili. Tafuteni manpower ya kutosha, andaeni utaratibu wenu, ifanyike kazi hii kwa kipindi kifupi, tukabidhi madrasa, na sisi jukumu letu moja litakuwa limemalizika. Lakini jukumu la pili, kwa sababu hii ni madrasa na hawa ni wanajamii, tutaendelea kushirikiana nao, maana tusije tukasema baada ya hili sisi itakuwa ndio sisi tumeshanawa. Hapana, tutaendelea kushirikiana nao kwa sababu hawa ni wazee wetu, ni watoto wetu, lakini wanajamii wenzetu, mashehe wetu, walimu wetu. Naomba sana muendelee kutuombea dua ili Mwenyezi Mungu alifanye jepesi jambo hili na wakandarasi wetu walifanye kwa uzuri kabisa, ili mtu akitokea ajue kwamba hii madrasa ya Qur'an kama tulivyokusudia. Ndani ya jimbo letu tuna madrasa 90. Tumeshafanya utafiti, nimeshachukua video zote kwenye drone nazo zote, na kila moja anajua mahitaji yake. Tunaanza na Madrasatul Hidayah. Ndani ya kipindi cha miaka 5, Mungu akipenda, inawezekana tukawa tumezimaliza zote. Lakini ukiniuliza azma yangu mimi pamoja na wenzangu, tunataka ndani ya miaka michache, ikiwezekana hata miwili, basi tuwe tumezimaliza zote. Sasa hii itategemea namna gani Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Maana tukisema tutaweza tu, hapana. Sisi tulipokuja na katika shughuli zetu zote tunamtegemea Mwenyezi Mungu na tunamtanguliza yeye. Sasa kwa sababu nia ni njema, naamini atatia baraka, na kwa baraka za wazee wetu hawa na uradhi wao na heshima yao, lakini na imani yao kuona jambo hili ni jema, wataweza kutuombea dua na Mwenyezi Mungu atatubariki. Niombe tutoe mashirikiano, kazi hii itaanza ndani ya muda mfupi ujao. Tuliahidi, tumekuja kutekeleza. Nakumbuka wakati wa kampeni tulipita maeneo mengi, tukasema moja kati ya ahadi zetu kutekeleza, kuinua tahfidhi al-Qur'ani ndani ya jimbo la Kiwani, ikiwemo kuzifanyia maboresho madrasa zote tulizo nazo. Leo tumeanza ya Jundamiti pale, na hii itakuwa ni ya pili. Baadaye tutaendelea na madrasa nyingine. Ndani ya jimbo letu tuna madrasa 90. Zote tumeshazichukua, tumeshaziweka kwenye documentary yetu. Tunazo, kila moja tunaijua mahitaji yake. Kwa hiyo kazi hii tunataka ianze, na tunamwomba Mwenyezi Mungu mtuombee atupe uwezo basi tuweze kuzikamilisha zote kwa salama, ili vijana wetu wasome vizuri.